Chomoza, a hub of hope.
Mtazamaji wa Chomoza TV, karibu kwenye Chomoza Updates kutoka ukanda huu wa kaskazini mwa Tanzania. Mimi naitwa Geoff Mulenga. Tunaelekea kumaliza mwaka 2018. Of course kuna matukio mengi makubwa ambayo yanafanyika kwenye nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ukanda huu wa Arusha kuna vitu vingi vikubwa ambavyo vinafanyika. So leo nakusogezea tukio moja kubwa ambalo linafanyika kuanzia tarehe 27, 28 na 29, ambapo mtumishi wa Mungu Nabii Godfrey Saulo ameandaa semina kubwa ya neno la Mungu ya kufunga mwaka 2018 na kuelekea mwaka 2019. So tumepata nafasi ya kuzungumza naye pamoja na watumishi ambao anafanya nao kazi kwenye huduma hii inaitwa Voice of Miracle ya hapa jijini Arusha. Semina hii inafanyika katika ukumbi wa Golden Rose Arusha mjini, opposite na Kimahama pale, na semina itaanza kuanzia saa 8 kamili za mchana mpaka saa 12 jioni. So tupata nafasi ya kuzungumza na watu wengi sana ambao wanafanya nao kazi, na hapa mtu wa kwanza ambaye tulizungumza naye kupitia Chomoza Updates, tulizungumza na mwanadada ambaye anafanya naye huduma pale anaitwa Favorite Jumbe, na hiki ndicho ambacho alikuwa anataka kuzungumza na wewe kuhusiana na tukio ambalo linafanyika kuanzia tarehe 27 mpaka 29.
Naitwa Favorite Jumbe, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mtumishi wa Voice of Miracle iliyoko chini ya Godfrey Saulo, nabii wa Bwana ambaye Mungu amemuita. Napenda kuwakaribisha wale wote ambao wako mkoa wa Arusha, ambao wengine hawako mkoa wa Arusha, katika semina hii ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Bwana Nabii Godfrey ambayo itaanza tarehe 27 mpaka tarehe 29 pale Golden Rose. Mimi ni secretary wa huduma hii na pia tunapenda kuambia kwamba hakuna jambo lolote ambalo Mungu anaweza kulifanya bila kuwafunulia watumishi wa Bwana manabii siri yake katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari ule wa 7. Kwa hiyo Mungu tayari amekwisha kuzungumza na nabii wake, amemfunulia kwa jambo hili kwamba mwaka 2019 ni mwaka wetu wa kung'aa. Kwa hiyo mimi nataka tu nikushawishi pale ulipo kwamba unaumwa, una shida gani, njoo tarehe 27. Mungu analo jambo ambalo anataka kulifanya kwako. Lakini pia sio hayo tu, Mungu atafanya mambo ya ajabu na ajabu na ajabu mno katika kitabu kile cha Efeso sura ya 3 mstari wa 20. Zaidi ya yote napenda kusema kwamba kutakuwa na waimbaji mbalimbali watafika mahali hapo. Kwa hiyo wewe ambao unasikia sauti hii, pengine ni mwimbaji pia, tunakukaribisha. Umeoa, hujaolewa, tunakukaribisha. Sisi tunawapenda watu wote, tunawapenda watu wote. Ndugu mtazamaji wangu wa Chomoza, sio hayo tu tuliokuandalia, lakini tumekuandalia kitu kingine pia. Baba ameandaa kitabu ambacho kinasema kwamba maisha yako yaliumbwa kabla ya wewe kuumbwa. Ni kitabu kilichobeba siri nzito za maisha ya mwanadamu, lakini pia utajua wewe ni nani, utaishi wapi, utakaa wapi, ufanye nini ili uweze kufanikiwa. Nisiwachoshe sana, napenda kuwakaribisha kwenye semina hiyo. Mungu awabariki.
Okay, tulipata nafasi pia ya kuzungumza na katibu wa huduma hii ya Voice of Miracle anaitwa Irene Manega, na hiki ndicho ambacho alikuwa anatamani sana kuzungumza na wewe kufikia tarehe 27.
Naitwa Irene Manega au Victoria, ni katibu wa huduma ya Voice of Miracle Ministry. Niko hapa kwa ajili ya kuwaalika Watanzania kwenye huduma yetu kwa sababu huduma ya Voice of Miracle kupitia mtumishi wake Nabii Godfrey Saulo imewaandalia Watanzania mambo mazuri ambayo tunategemea kwenye mwaka 2019. Hivyo kutakuwa na semina ambayo itaanza tarehe 27 na tutahitimisha tarehe 29. Vile vile kutakuwa na uzinduzi wa kitabu cha baba ameandika kuhusiana na maisha ya binadamu. Ni kitabu kizuri sana, pia unapaswa kuwa nacho kila mmoja, uwe na kopi yako. Hivyo tunawakaribisha Watanzania wote, Wakristo kwa Waislamu, maanake sisi huduma yetu haichagui, haibagui dini. Mje mpate miujiza yenu. Huduma hii ni ya tofauti kwa kweli. Hata nabii wetu anayehudumu ni nabii kijana, nikikompea na manabii wa Tanzania ni nabii kijana kuliko manabii wengine.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii ambaye anasimamia huduma hii, na hiki ndicho ambacho anatamani sana kukuambia ili usikose siku ya tarehe 27, 28 na 29 kwenye semina hii kubwa ya neno la Mungu.
Shalom Tanzania. Jina langu naitwa Godfrey Saulo, ni prophet. Ninawaalika Watanzania wote mahali popote mlipo. Nawaalika Arusha kwa ajili ya semina ya tarehe 27, 28 mpaka 29. Tuna siku tatu za kinabii ambazo Mungu anaenda kutupa upako, kutupa mafuta kwa ajili ya kuingia mwaka 2019. Tunapaswa tujiandae zaidi kwa ajili ya mwaka 2019 kwa sababu asiyejiandaa kushinda huwa amejiandaa kushindwa. Lakini Mungu wetu ametuandaa kwa ajili ya mwaka 2019 na Mungu amenipa maono kwa ajili yako.
Pamoja na hayo, kwenye semina hii utabahatika kupata kitabu ambacho kinaitwa Maisha Yako Yaliumbwa Kabla Wewe Haujaumbwa. Ndani ya kitabu hiko utapata mambo mengi makubwa ya muhimu sana. Mungu atayabadilisha maisha yako kupitia kitabu hicho, kwa sababu kitabu hicho kinakueleza wewe ni nani, ulikuwa wapi, uende wapi na ufanye nini. Na zaidi ya hayo yote, ndani ya hicho kitabu utaweza kujua ufanye kazi gani ili ufanikiwe, ufanye biashara gani. Kuna watu wamekuwa wakijiuliza, mbona maisha yangu mimi hayaendelei, mbona mwingine anafanikiwa? Yamkini unachokifanya sicho ambacho Mungu anataka ukifanye. Njoo ili uje ujue ufanye nini ili ufanikiwe. Ninakualika sana kwa ajili ya kupokea upako kwa ajili ya mwaka 2019. Nataka nikuambie neno moja fupi tu litakalo kusaidia. Kwanza neno hilo ni kwamba 2019 utapokea upako wa kung'aa, utashine, maisha yako yatabadilishwa, yatawekwa upya. Lakini pia huwezi kuyapata hayo mpaka umefika Arusha mjini hapo Golden Rose Hotel. Muda ni saa 8:30 mpaka saa 12 jioni. Njoo, kwa sababu hiyo utapata vitu vingi kwa kuwa umetii, na Biblia inasema kutii ni bora kuliko sadaka na dhabihu. Mungu awabariki sana. Amen.
Mtazamaji, hiki ndicho ambacho nimekusogezea leo kupitia Chomoza Updates kutoka ukanda huu wa kaskazini. Of course, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook kutoka kama Chomoza Clouds TV, lakini Instagram tunapatikana kama Chomoza News. Mimi ni Geoff Mulenga kutoka kaskazini mwa Tanzania. Asante sana.